Ndugu wananchi, hakuna mtu yote anayeweza kufanya jambo lolote la kimaendeleo katika eneo ambalo limekithiri uhalifu. Hivyo sisi wanachang'ombe ni lazima tushirikiane na jeshi la polisi katika kuhakikisha eneo letu linakuwa salama. Vijana wetu wanapaswa kujishughulisha na mambo ya maendeleo kama vile kilimo, ufugaji, biashara, bodaboda kwa manufaa yao, familia zao na jamii kwa ujumla. Madawa ya kulevya yameathiri vijana wengi na kuwapotezea malengo yao. Hivyo ndugu wananchi, tunaomba muelimishe vijana wenu kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya, kwani madhara yake ni makubwa sana. Vijana wakishatumia madawa ya kulevya hawana uwezo wa kufanya shughuli za kimaendeleo, shughuli za kupata kipato. Sasa kukemea ni sisi wazazi, sisi majirani, sisi ndugu, tuanze tuone kabisa kwamba kilevya kilipi. Lakini pia wanakosa uwezo wa kutunza na kuwa na familia. Mtu anapokuwa amelewa sana, ndugu zanguni, kutunza familia inakuwa ni shida, kwa sababu anakuwa hana kipato. Unatunza familia unapokuwa una kipato. Sasa kama una kipato utaweza kutunza familia? Hakuna. Lakini pia wanakosa, vijana wanajihusisha na vitendo vya wizi, fujo zisizotarajiwa kwa kukosa mahitaji au kushambuliwa na jamii pale wanapopatikana na tabia za wizi. Lakini vijana wanashinda na kazi ya kuzurura tu, kwa sababu sasa wameshakuwa hawana shughuli ya kufanya na masuala ya ulevi kama haya.
Sawa sawa, karibu sana Kamishna Matei, karibu kata ya Chang'ombe. Mheshimiwa maafande wote ambao mmehudhuria, afande OCD, karibu sana. Niwakaribishe wananchi wote, tafadhali tuweze kumpa sikio la umakini na utulivu ili tuweze kuyapata yale aliyokuja nayo. Swala la ulinzi na usalama linaanza na mimi na wewe. Kwa hiyo sote tunawajibika kuhakikisha kata ya Chang'ombe inakuwa salama siku 7 za wiki, kila siku kwa siku 365 za mwaka.